Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media, huu ni muda tunawakaribisha kufuata idhaa ya Kiswahili kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Naitwa Isidore Kashulwe na kwanza ni habari kwa ufupi. Sehemu moja ya wanamgambo Element wameagiza kutua mishale yao chini na kuondokana na kundi hilo la uasi. Mwanajeshi mmoja mlinzi wa meja wa kikosi cha wanajeshi wa maji ameuawa kwa kukatwa kwa visu na watu bado kufahamika kwa mujibu wa serikali. Na shirika la Msalaba Mwekundu limekabidhi rasmi kwa sultani mkuu wa nchi ya Manda vilalo baada ya kukamilisha mpango wa ujenzi wa vilalo hivyo kwenye mtoni Moba na Mulondi. Habari kamili. Sehemu moja wanamgambo Element wameagiza kwa viongozi wa serikali kutua mishale yao chini na kuondokana na kundi hilo la uasi. Agizo hilo wamelitoa baada ya majeshi ya serikali FARDC kuvamia ngome yao asubuhi mapema hapo Oktoba 4 katika kijiji cha Katonge na Mlamina kwa umbali wa karibu kilomita 40 na mjini Kirungu magharibi mwa tarafa njia ya kuelekea Kalolo. Wanamgambo zaidi ya watano wameuawa na wane wametekwa nyara wakiwa na majeruhi ya kupigwa risasi. Majeruhi hao wanashikiliwa kunako gereza kuu la Moba wakisubiri kusafirishwa kunako mahakama kuu mjini Kalemie, imetaarifu serikali ya tarafa. Sehemu hiyo ni kundi la wanamgambo wanaoongozwa na Mtono ambaye amebaki muasi mkuu anayetafutwa kwa makosa baina kadhaa ikiwemo mauaji ya sultani mkuu wa nchi ya Kansabala. Hali ya upungufu wa usalama imesababisha shughuli baina kadhaa kuzorota ikiwemo watoto kushindwa kwenda shule kuanzia kijiji cha Kala, Katonge, Mulamina na Kalolo kwa wakaji kuyahama makazi yao wakihofia usalama. Hadi sasa serikali inaendelea na shughuli la kuimarisha usalama katika eneo hilo. Mwanajeshi mmoja mlinzi wa meja wa kikosi cha wanajeshi wa maji amekutwa amefariki akiwa na vidonda vikubwa kichwani vya kukatwa na mapanga. Mwanajeshi huyo ameuawa na watu bado kufahamika akiwa kwenye ulinzi wa nyumba ya meja wa kikosi hicho mjini Mobapor. Taarifa moja iliyotolewa na maafisa wa kijeshi imesema walioongoza mauaji hayo bado kufahamika licha ya wanajeshi wawili wa kikosi hicho cha wanajeshi wa maji kuwekwa mbaroni kwa upekuzi wa kina kwa tuhuma ya kuhusika na mauaji hayo kwa kile wamesema kumekuwa na mikokotano kati ya marehemu na wanajeshi wenzake kuhusu mwanamke. Mauaji hayo yamefanyika nyumbani kwa meja wa kikosi cha wanajeshi wa maji kwenye makambi yao ya kijeshi iliyoko karibu na bandari kuu mjini Mobapor. Bado uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika, wametaarifu maafisa wa kijeshi. Na kiongozi mmoja kwenye idara ya polisi wa mipakani DGM kwa ufupi katika tarafa ya Moba amefariki dunia kwa ghafla karibu mwezi mmoja baada ya kutumwa kutumikia eneo hili kwa mabadiliko iliyofanyiwa na viongozi wao kwenye idara hiyo. Kifo hicho cha ghafla hakijaelezwa kimetokana kwa nini, amethibitisha mkuu administrator wa tarafa Mumbere Kagen Didier akiwapa salamu za rambirambi vijakazi wa idara hiyo pamoja na familia za marehemu. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Media. Shirika la Msalaba Mwekundu tawi ya Tanganyika limekabidhi rasmi kwa sultani mkuu wa nchi ya Manda vilalo baada ya kufanyikisha ujenzi kwenye mito Moba na Mulondi. Viongozi wa serikali, sultani na wakazi wao hasa kutoka kijiji cha Mulondi, Kisobo na Mtambala wameshiriki sherehe hiyo ya kuzinduliwa vilalo hivyo ambavyo wakazi wamesema kukwamuliwa Kwa tatizo kubwa walilokumbana nalo wakati wa mvua kuvuka mito hiyo ikiwa imejaa. Vilalo hivyo vimejengwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa fedha kutoka mfuko wa kijamii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikizaminiwa kifedha na Benki ya Maendeleo ya Afrika BAD kwa ufupi. Akitoa shukurani kwa kazi hiyo, Sultani Mkuu wa nchi ya Manda ambamo umefanyikishwa ujenzi wa vilalo hivyo, Manda Kabunda Bosco amesema.
Wote hapa kwetu karibu mshefu yetu ya Mulonde, wote na wasalimu chama ingine. Na wapigieni sana akufanya, mmejitolea sana na mnaipatia nguvu na mnaitosha haya, sababu jinsi inaonekana pasipo nyinyi hatungeliweza kufanya kama kazi kama hii kwa kupokelea kilalo. Magumu yote toka leo inamalizika, kuna tena yule atapita pamutoni kulowana na maji, kubebwa na maji. Mambo yote inaisha kutoka leo, watu wote wataanza kupita pa kilalo.
Katika hotuba wake, mkuu administrata wa tarafa Mumbere Kagendi Didier amesalimu kazi hiyo na kuendelea kuitolea mito viongozi hao wa fedha kutoka mfuko ya kijamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kubunia mipango mingine mbalimbali mbali na vilalo, kuna pia barabara, shule na hospitali vinahitajika ndani mwa tarafa ya Moba.
Wa baba amujambo, wa mama amujambo, vijana amujambo wote. Kwani kwangu ni shukrani kwa maendeleo yetu ya territoire ya Moba. Ndaendelea kupigia kelele tena zaidi kwa wakaaji wetu wa Moba mahali kote wanapatikana, na hiyo kelele naileta mbele ya watu wa Fonds Social ya kwamba tunakuwa na shida mengi, si vile wakaaji, tunakuwa na shida mengi. Hiyo shida sio tu shida ya vilalo, lakini tunakuwa na shida ya masomo, ya mahopitale na nini tena. Asante sana, tujipigie mikono.
Upande wake mkurugenzi kwenye mfuko wa kijamii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tawi ya Tanganyika ameagiza ulinzi na matumizi ya kuimarika ya vifaa hivyo na kuahidi wataendelea kutafuta njia nyingine za kubuni mipango kwa ajili ya hospitali, barabara na shule katika jimbo la Tanganyika na tarafa ya Moba kwa upekee.
Shi tunaweza kuwalomba mtunze ile kilalo, mwichunge isaidie miaka na miaka mageneration yenyewe iko nakuya. Mimi naona population hapa Mlondo, kama mimi naweza sema iko ya namna gani, sema iko population jeune. Mimi naona ba jeune biko ba mingi, sivyo? Naona nyuma yangu ba jeune biko ba mingi. Inafaa kutunza ile bilalo iwasaidie mpaka siku mnakuwa wazee na kuzidia, sivyo? Mkiona mtu analeta habari ya ugomvi yenyewe inaweza tuma tunabomola kazi tulifanya, inafaa kumdenonse kwa bashefu benye biko hapa, sawa? Kwa sababu hatuwezi fanya maendeleo bila amani. Amani njo chanzo cha maendeleo. Sitasema mingi sababu tungaliki tutavisite ma ouvrage, pia tutarudia kwenye tuko tunabakia. Mimi na bafélicite sana, muendelee na kufanya maendeleo na asante kwa watu wote.
Vilalo hivyo ambavyo kile kilichojengwa katika mto Mulonde kina urefu wa mita 15 na upana wa mita 4 na kimegharimu kiasi cha dola za Kimarekani 105.916, na kile cha mtoni Moba kina urefu wa mita 11 na upana wa mita 4 na kimegharimu kiasi cha dola za Kimarekani 91.722. Kazi ya ujenzi wa mishati hiyo imeanza tangu Januari 8 mwaka wa 2017 ikisimamiwa na kundi la Germa na lile la Enkan.
Misongamano ya wamama kwa shughuli za kutafuta maji inazua madai kudaiwa viongozi wa serikali kwa vyanzo vya kuwapo na ukame wa maji, na sasa ni mwezi mmoja. Viongozi wa serikali wanatuhumiwa kula njama na wachimba madini kupewa muda wa kuchimba madini ya dhahabu kwenye migodi iliyoko kwenye miamba ya maji ya kampuni ya maji Regideso la Maoma inayopatikana katika eneo la makambi ya wachimba madini kaskazini mwa tarafa kwa umbali wa kilomita zaidi ya 20 na mji wa Kirungu. Awali kiongozi wa kampuni hilo la maji amethibitisha ya kuwa tatizo la ukame wa maji ni kutokana na mirija ya maji kupasuka na kwamba wanaendelea na shughuli la kuunga mirija hiyo. Na hatimaye shirika la kandanda tarafani Moba SEFMO kwa ufupi limefungua rasmi siku ya Jumapili Septemba 30 michezo ya kandanda kuwania ubingwa wa nchi mwaka wa 2018. Michezo inachezwa katika kijiji cha Kasenga nchi ya Manda kwa umbali wa kilomita 30 na mji wa Kirungu kusini mwa tarafa ya Moba, ambako timu kadhaa kutoka vijiji vya nchi hiyo wanashiriki michezo hiyo ya kandanda. Na huo ni mwisho wa idhaa za Kiswahili. Kwa kukamilisha, uwapa tena muktasari wake. Sehemu moja wanamgambo Element wameagiza kutua mishale yao chini na kuondokana na kundi hilo la uasi. Mwanajeshi mmoja mlinzi wa meja wa kikosi cha wanajeshi wa maji ameuawa kwa kukatwa kwa visu na watu bado kufahamika kwa mujibu wa serikali. Na shirika la Msalaba Mwekundu limekabidhi rasmi kwa sultani mkuu wa nchi ya Manda vilalo baada ya kukamilisha mpango wa ujenzi wa vilalo hivyo kwenye mtoni Moba na Mulonde katika nchi hiyo. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukeya na Coordinator Manager Christian Byorugane na wote waliosikiliza ida zetu za Kiswahili. Naitwa Isidore Kashulwe. Kwa heri kwa sasa.